Sisi kama jamii ya Kitui, hata kama tumeregister, hata kama MCA wamekuja, hata kama Nimrod ako hapa, tunauziwa uoga ya kwamba, na kuna watu kutoka jana kwa social media, hao watu mmeenda huko sasa kiti sahau. Halo, ati kwa sababu mumeenda huko kiti fanya nini? Hapa kuna 15 MCAs wamepigiwa kura na wananchi, na yule mtu amepigiwa kura na chama ya Wiper ni mmoja peke yake, na saa hii amevaa kofia ya UDA. Kwa hivyo hawa ni viongozi mahustler, hawaelewi mambo ya chama. Mimi nilienda na chama ya Jubilee na nikachaguliwa. So mambo ya vitisho ya chama kuhusu uoga ya kwamba Kitui hautapata kiti ukiongea mambo ya Ruto, jamani, tafuteni kitu ingine ya kuuzia sisi viongozi wa Kitui ambao tuko Hustler Nation. Tunakuja Kitui na tunakuja tukiwa yellow, kwa sababu yellow ndio rangi ya Mkamba, na tutauza Hustler na tutakaa hapo. Halo, hakuna mtu amepewa Wakamba na mtu, kila mtu amesimama. Halo, kuna ukiangalia kama wale viongozi wako juu wenyewe waliongea na watu wakawakubali. Iko makosa gani Nimrod nikiongea na watu wanikubali? Iko makosa gani Mweke akiongea na watu wamkubali? Kwa hivyo ni competition, na mambo ya vitisho, wakati tunafanya competition tuache vitisho, kwa sababu ile kitu inatafutwa huko kwa Hoka na wale wanasema wanatafuta wasaidie Wakamba, ndio Nimrod anatafuta hapa kwa Hustler nisaidie Wakamba. Na siwezi ongopa nikisema hivyo. Whatever Kalonzo is looking for, whatever Wiper is looking for in Oka is what Nimrod is looking for and is what Mweke is looking for in UDA. And that is going to State House to serve our people.